Pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu. Maanake unavyomwamini Mungu kwenye kitu ambacho amesema, maana yake ni mfumo wa ibada. Maanake unaamini alichokisema ndicho. Sasa kwa nini imani ina nguvu sana? Kwa sababu imani yenyewe ni ibada kwa huyo aliyesema iko kitu. Unatoa ibada ya kuamini kile alichokisema. Ndio maana imani haiwezi kutenganishwa na kuabudu. Ndio maana utaambiwa wewe ni wa imani gani? Maana yake wewe unaabudu wapi? Unaabudu nini? Sawa? Maana yake kuamini kile kitu ambacho kina nguvu kuliko wewe. Maana yake anaposema una align, unakuwa na connection
Muunganiko
kati ya yule aliyesema na wewe. Kwa hiyo unapoamini yule anachokisema, maana yake unafanya ibada kwa huyu aliyesema iko kitu. Hapo tuko sawa? Sasa imani hiyo ndo maana yake kwa upande mwingine, sawa? Ndio maana ukisoma Rumi anasema imani huja kwa, lakini ukisoma Biblia vizuri anasema imani huja kwa kusikia, alafu kuna kama kamkato pale. Sio za Kiswahili kama ndio ziko hivyo. Imani huja kwa kusikia, alafu kusikia neno. Okay. Nikwambie kitu. Hofu ni ibada. Maana yake Mungu anaposema kitu kwa ajili yako, pakawa na hofu ya kile kitu alichokisema kwamba hakiwezekani, maana yake ibada yako kwake imehama, imeenda kwa yule ambaye hajasema iko kitu. Ndio maana ukiomba na mashaka haupati majibu, kwa sababu ibada yako kwa unayemuomba haipo. Amen. Kwa hiyo mapepo au upande wa giza una feed on, unakula kutokana na hofu ambayo unayotembea nayo. Sasa kabla sijaenda ndani, kuna vitu vitatu ambavyo ni inabidi tuvifahamu. Cha kwanza, kuna kitu kinachoitwa regret, ambayo ni majuto, ambayo majuto yanacheza na jana yako, your past,
yaliyopita.
Sawa? Alafu katikati ambapo ndio siku yako halisi, your present,
wakati wa sasa.
Sawa? Wakati wako wa sasa, hapa ndio kwenye hofu. Alafu kwenye future yako,
wakati ujao
au ubadaye wako, kule kuna anxiety. Anxiety kwa Kiswahili nini?
Kuna ile hali ambayo Kwa nini?
Kukosa matamanio.
Kukosa matamanio. Anxiety ni ile hali ambayo yani hata wewe mwenyewe hujui kama, I don't know kwa Kiswahili. Ni kama uoga. But sio uoga per se, lakini ni kama uoga. Sawa eh? Kwa hiyo unakuta kuna majuto, hofu, uoga. Sawa, though sijajua kama ni right terminology, lakini zipo katika hizi tatu. Sawa. Sasa hofu, sawa, ndiyo inayotafuna usasa wako, kwa sababu imani sio ya jana wala ya kesho. Imani ni ya sasa. Kwa hiyo hofu inatafuna sasa. Mpaka hapo tuko sawa kwanza? Au nirudie? Somo au ufahamu wa leo ni kuona ni jinsi gani hofu sio nzuri katika maisha yetu ya kutembea na Mungu. Sawa? Sasa hofu, unaweza tukasema, mimi bana, unajua tu ni maisha, mimi ni mwanadamu tu bwana. Lakini nguvu unayoitumia katika hofu, unajua hofu mpaka unatemeka moyo unaenda mbio, yani nguvu unayoitumia katika hofu ndio nguvu ambayo ilibidi uitumie katika imani. Kwa hiyo tofauti yake iko very slight, iko katikati sana. Kwa hiyo kwa kadri unavyokuwa na hofu, upande wa giza wanakushadadia vizuri, kwa sababu wanakula chakula cha hofu kwako. Kwa hiyo wanakudrain,
Na kunyonya,
wananyonya nguvu yako ya kiroho kupitia hofu. Kwa hiyo unakuta labda unaomba, yani mwaka lazima iwe, yani lazima iwe, yani kwenye maombi ile, yani lazima, yani mwaka lazima iwe, yani amen. Unatoka nje unaambiwa mwisho wa mwezi tunataka kodi yetu. Hofu inaingia. Ikishaingia, nguvu ambayo ilibidi ikuwezeshe kupata pesa ya kodi inaanza kunyonywa. Kwa hiyo hata kama ukianza tena kuomba kwa ajili ya ile fedha ya kodi, inachelewa kuja kwa sababu inatokana na nguvu ambayo ipo ndani, ambayo inanyonywa na hofu. Tuko sawa? Tuko sawa? Kwa muda wowote ambao wewe unakuwa katika hofu, jua kwamba unatoa ibada kwa upande wa giza. Kwa nini nasema unatoa ibada kwa upande wa giza? Kwa sababu unaamini kwamba Mungu hawezi kufanya kwenye hili. Na ambao hawaamini, manake nikiparaphrase ni kwamba pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu. Manake ukiwa na hofu, badala ya kumpendeza unafanyaje? Na nani anayependa wewe umchukize Mungu ni nani? Nani anayefurahia wewe unapomchukiza Mungu? Kwa hiyo nani unayempa faida hapa? Kwa unayemtukuza hapa ni nani? Kwa hiyo wewe ukiwa tu unasema mtumishi, mimi ni mwanadamu tu, kwa hiyo hofu sio ya Mungu kabisa. Maana Biblia inasema sijakupa roho ya hofu wala ya woga, bali roho ya nini? Ndio maana Yoshua 1:8 anaambiwa be strong and courageous.
Uwe hodari na moyo wa ushujaa.
Sasa sisi hapa tupo, kodi, hofu inaingia. Kichwa kinakuuma, hofu imeingia. Unaharisha, hofu imeingia. Umelala usiku, umesikia kuku kuku, hey, hofu imeingia. Unaanza kuomba, unakuta kuna shida imetokea pale kwako, ni giza, pamekuwa na giza, unasikia genge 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 genge. Unaanza kuomba kwa jina la Yesu. Yaani hiyo kwa jina la Yesu hamna muunganiko, kwa sababu unaombea katika mfumo ambao sio wa Mungu. Yaani upo kwenye upande wa giza afu unaambia Yesu, kwa sababu hofu ndio inayoomba. Hofu. Labda niseme hivi, wakati Petro anamwambia Yesu, kama ni wewe hebu niambie nije. Mpaka hapo tuko sawa? Mpaka hapo kwa nini alizama? Unajua unaweza tukasema kwa sababu Yesu tu hakumwangalia usoni, si? Yaani tokea anaanza na hofu. Kwa sababu amesema kama ndiwe. Kwa sababu mimi ni mvuvi, haya mambo ninafahamu, haya mambo haya. Haya mambo ya watu, haya mambo haya, kwa sababu angekuwa anajua kama ni Yesu, asingekuwa na mashaka. Lakini akamwambia kama ni wewe niambie nije. Yesu akamwambia, jamani, mambo yangu, wewe njoo. Petro akasema, okay, basi fresh. Piga ya kwanza, ya pili, ghafla anaanza kuzama. Kuzama kwake hakutokana kwa sababu alikuwa hamwangalii Yesu tu, kwa sababu alianza na mguu wa hofu kabla hajatoka kwenye boti. Kwa hiyo maombi ya hofu yatakupa matokeo ya muda mfupi. Ndio maana yake. Ukiwa na uhakika wa unayemuomba, maombi yako ukiomba hautakuwa una mashaka wala uoga wala hofu, kwa sababu hata kama mazingira hayasemi, unapoomba kwa ujasiri ukiamini unayemuomba atafanya, imani ndio inakuja. Imani ina backup ule uelewa wako kwa huyo unayemuomba. Labda niulize, wangapi tufanye, wangapi wana watoto? Okay. Okay, kwa sababu huu mfano ni wa kwenu, nikisema hata ni watoto itakuwa changamoto. Wangapi wanamfahamu Apostle Mwingira? Apostle and Prophet. Okay. Siku akaja hapa akasema, mama, hebu uko pale nyumbani kwako labda una ujenzi, una nini, afu au una wanao unataka waende shule, afu anakwambia unataka watoto waende shule? Baba, ndio. Aha. Ada yao ni shilingi ngapi? Ada yao milioni 3.5. Aha. Alafu anakwambia okay, unaitaka? Baba. Akamwambia basi sawa, ibada ikisha nifate ofisini. Swali langu, huyo ni mtu, huyo ni baba. Alafu akaja mtu mwingine, sawa, ambaye ndo msaidiaga pale nyumbani. Yaani yule anayekataga majani pale kwako nini, unamtumaga anaenda anarudi, unamfahamu. Afu anakwambia mama, ehe, umesema mtoto wako ada, basi nifate.
Yupi kati ya hawa wawili utamwamini? Kwa nini? Una imani naye? Aha. Kwa hiyo hata ukienda, kwa nini una imani naye? Kwa sababu ana uwezo. Kwa hiyo unapoenda kwake, unaenda kwa kusema, Baba, kama utakuwa na uwezo wa kunipa ile, au unaenda kwa ujasiri ukijua unaenda kuchukua hela yako. Unaenda kwa ujasiri unajua naenda kuchukua, kwa sababu tayari alishaweka ahadi kwamba hiki kitu ni cha kwako. Kwa hiyo unaenda kwake ukiamini, siendi kuomba, naenda kuchukua. Kwa hiyo imani yako kwa Baba ni ipi? Ni kwa sababu anacho au kwa sababu alisema? Anacho?
Amesema.
Lakini amesema atafanyaje? Manake ile ahadi. Kwa hiyo unaenda kwake kwa ujasiri. Kwa hiyo hapa labda watu kama hivi wamesikia kabisa amesema Mama Mwakatobe, ibada imeisha, nifate. Kwa hiyo pale protocol wakiwa pale ofisini wakakwambia, hauwezi kumuona sasa hivi, itakuwaje? Utafanyaje?
Nitahakikisha nimeingia, nimemuona.
Utahakikisha.
Nitahakikisha nimeona.
Kwa nini utatumia juhudi ya kuhakikisha kwamba lazima umuone?
Amenena, alafu nina uhakika. Amenihakikishia kwamba baada ya ibada nione. Na ibada nitaambia, amesema baada ya ibada unione, nami saa hizi ibada imeisha, natakiwa kumuona.
Aha. Kwa hiyo unaenda kabisa pale na ujasiri wote kabisa, yani mimi, yani protocol anaanzia, sikiliza, ni hivi amesema. Hebu sema tena.
Nasema hivi, ujasiri nitakaoenda nao kuna uwezekano mkubwa hata protocol asiniulize.
Kuna mtu anaelewa mpaka sasa hivi? Yaani maana yake kwa sababu ulisikia neno na aliyelisema una uhakika naye kwamba neno alilolisema ni hakika. Naweka mahesabu, huyu unayemwongelea hapa ni mwanadamu, una uhakika kiasi hiki. Je, Mungu aliyempa huyo mwanadamu ambaye ni baba yetu wa kiroho, unaenda kwake na hofu? Mungu ikikupendeza, wakati amesema neno lake halitarudi kwake bure, litatimiza kusudi la kutumwa hilo neno. Alafu unakuja unaomba ukiwa una mashaka na hofu kwamba Mungu ukitamani kunibariki. Si kama naongea na mtu. Kwa Ibilisi ametengeneza mazingira, yani tumepewa kila kitu, umepewa ahadi tena ya kanamdasi, yani kila mmoja anafahamu kabisa Mungu amesema atafanya hivi, amesema pale na amejihakikishia kabisa yeye habadiliki, yeye sio kigeugeu. Hebrews 13:8. He's the same today, actually yesterday. He's the same yesterday, today and tomorrow and forever.
Yeye yule jana, leo na hata milele.
Amejihakikishia kwamba iko hivyo, na bado anasema kulifuatilia neno lake kulitimiza. Jeremiah 1:12.
Wa Yeremia 1:12.
Lakini bado ukiwa unamuomba unakuwa una hofu, sijui atafanya. Nikuulize swali lingine mama. Si ulikuwa kanisani amesema hivyo, neno hilo amesema mbele za watu. Kwani Ikatokea tu bahati mbaya wakati bado anafundisha ukawa unasinzia. Kwa sinajua au ghafla tena umeenda chooni umerudi. Hivyo vitu bado vitakutoa kwenye kile alichokisema. Sasa inakuwaje sisi kwenye mambo ambayo Mungu ametuhakikishia tunaweka dhambi, labda kwa sababu ya dhambi ndio maana mimi Mungu hanijibu. Mungu sio kigeugeu. Ndio nasema Mungu sio mwanadamu mpaka aseme uongo. Numbers. Ukisoma Hesabu anasema Mungu sio mwanadamu mpaka aseme uongo. Akisema hata litimiza hilo neno. Unasema labda kwa sababu Morning Glory sikuja Morning Glory. Labda kwa sababu leo sijafunga. Labda kwa sababu jana sikuomba sala ya mwisho ile ya kulala ile sikuomba, labda ndio maana Mungu hajanijibu. No.
Hapana.
Ukijifahamu wewe ni nani, Ibilisi hata kutengenezea mazingira ya hofu, kwa sababu hofu inatengenezwa na mazingira unayoyaishi kila siku. Kwamba umekosea, wewe hustahili, wewe hufai, wewe ni kile. Kwa hiyo unaenda mbele za Mungu una mashaka, una hofu. Wakati wa Waebrania 4:16 anasema njoeni kwangu kwa ujasiri katika kiti cha rehema. In the throne of grace. Come with boldness to the throne of grace to obtain mercy. Njoeni kwa ujasiri katika kiti cha neema ili muweze kupokea nini? Rehema. Anafahamu kwamba wewe ulivyo, anafahamu wewe udhaifu wako, anafahamu wewe ujinga wako, anaufahamu. Lakini anakwambia njoo, njoo. Sema hiyo shida yako, alafu ukimaliza taka iko ambacho ni cha kwako. Haleluya. Kwa cha kwanza, ondoa tabia ya kujihukumu. Sisi ni wazuri kusamehe watu, japokuwa wengine ni changamoto, lakini wengine ni wabovu kabisa, kwa sababu kwenye kujisamehe ndo kabisa. Tunaweza tukasema tumesamehe wengine, lakini sisi wenyewe kujisamehe sio wazuri. Na tabia ya kuto kujisamehe ndio inatengeneza kitu kinachoitwa majuto. Kwa hiyo majuto inaungana na hofu kutafuna ubaadaye wako. Kwa kila ukiomba majibu hamna, kwa sababu kinachobeba maombi yako ni majuto na hofu. Haleluya. Sasa hofu, sema hofu, ndiyo ambayo ipo katikati. Sawa eh? Yaani hofu ndio mlango unaokupeleka katika ubadaye wako. Nitaiweka vizuri, sawa? Hofu siko hapa. Hofu siko hapa. Okay, mazeni kuandika kwanza. Kuna mtu anapokea kitu? Kuna mtu anapokea kitu? Hofu. Sawa? Hofu ikiwa hapa, hofu ndio mlango unaokupeleka katika ubadaye wako. Kwa sababu gani? Kwa sababu hofu yenyewe ina watu wawili. Upande wa huku inatumia majuto ili kukandamiza usasa wako, sawa, siku hii ya leo, ili iharibu ubadaye wako. Maanake inakuwekea mashaka sasa kule Kwamba sijui kesho sijui itakuwaje. Sawa eh? Sasa ili wewe uanze kuishi maisha ya kiungu ambayo Mungu amekuandalia, zile ahadi zake kwamba utakuwa mtu mkubwa, utakuwa vile, unaota ndoto kabisa lakini haziwi, kwa sababu kinachotafuna siku yako katika tafakuri zako, kinachotafuna hapa ni hii majuto. Sawa? Kwa hiyo kwa nini inatafuna? Kwa sababu majuto inalisha hofu, alafu hofu inatafuna ubaadaye. Sio kama naeleweka? Ndio maana Biblia inasema kitabu hiki cha Torati kisitoke, kitafakari mchana na usiku. Maana yake yale majuto yako sio ya kutafakari, achana nayo, anza kutafakari neno la Kristo ambalo ndani yake kuna ahadi zako. Kwa sababu moja, kwa sababu chochote ambacho unakitafakari lazima kiwe. Utasema mtumishi, mimi nasoma sana Biblia. Unaisoma lakini hautafakari. Kwa maana unakuta mwingine anasema, yaani mimi nikiwazaga kitu yani lazima kiwe. Maana yake iko kitu umekitafakari sawa sawa mpaka kimekuwa. Na cha ajabu mambo mengi mnayoyatafakari ni mabovu. Yaani mimi mtumishi kila nikiwaza kitu yani lazima kiwe. Waza mazuri sasa. Labda niulize, kwani ukiangalia watu wengi waliofuata ule mkumbo wa mama zao kuzaa kabla ya ndoa, walikuwa wanawaza sijui na mimi nitapata mtoto kabla sijaolewa. Unavyozidi kuwaza, akili yako inatengeneza mazingira kwamba hiki kitu unakipenda, kwa hiyo inakutengenezea mazingira ya kukirudia kile kitu. Ndio maana huku ukaonywa ukaambiwa tafakari neno la Kristo mchana usiku, ili unavyotafakari lile neno, akili yako inaanza kutengeneza mazingira ya lile neno unalolitafakari katika usasa wako ili kiwe. Sasa Ibilisi anasababisha uwe unawaza majuto ili majuto yawe yanajirudia mara kwa mara kwenye maisha yako. Kama naongea na mtu. Sasa kama kuna shida ilitokea, unasema mimi huyu bwana mimi zamani nilikuwa tu nikidate lazima tupigane. Unaanza kukumbuka kila siku kwamba kila nikidate lazima tupigane. Kwa sababu hii kitu bado ulikuwa hauifahamu. Kwa kadri unavyozidi kuitafakari kile kitu ambacho kilikuwa sicho sawa, kinaanza kutengeneza uhai. Kwa sababu kitu ukilala na kitu ambacho hakijakaa sawa, yaani Biblia inaposema tafakarini vitandani mwenu, sawa, ili kama kitu hakijakaa sawa kidelete. Sasa usipo delete unapolala, kabla hujalala, manake katika siku kile kitu ambacho maisha yako ya siku nzima yalivyokuwa yanaenda, usipochuja kipi kikae kipi kisikae, manake katika siku vitu vinaanza kutembea katika akili. Wakati unalala, vile vitu vinashuka kutoka kwenye akili vinashuka kwenye moyo. Vikishashuka kwenye moyo vinakaa. Sasa ikishakaa kwenye moyo, jua kwamba moyo ndio unaosukuma damu. Si sawa? Maanake ndio unaochakata hewa safi, yani damu safi na damu, si sawa? Na damu ambayo ni safi ya kwanza inaenda katika ubongo. Sawa? Kwa hiyo kikishakaa kwenye moyo, kile kitu kinaanza sasa kuwa programmed kwenye akili. Kwa hiyo kinaanza kutembea katika system ya damu yako katika maisha yako. Kwa hiyo kama ilikuwa ni uovu, unaanza kutembea katika damu yako. Kwa hiyo hata ukija ukizaa, unaipitisha kwenye damu kwa mtoto wako, ndipo uovu unavyoendelea. Tuko sawa? Sasa wakati unazidi kuendelea kutafakari yale majuto ambayo hayana maana, yanashuka kwenye moyo. Yakishashuka kwenye moyo, sawa, inatengenezwa Kwa sababu kwenye moyo Biblia inasema linda moyo wako kwa sababu ndipo chemichemi ya uhai inapo. Manake maisha yako yanatengenezewa kwenye moyo. Yawe ni mazuri au yawe mabaya, yanatengenezewa wapi? Kwa hiyo unaporuhusu kitu ambacho ni asi kushuka kwenye moyo, maisha yako yanaanza kutengenezewa pale. Kama ni mabovu yanatengenezewa pale. Alafu yanaanza kusukumwa kwenye damu yako ambayo ni maisha yako, kwa sababu damu ni uhai. Kwa hiyo inaanza kutembea kwenye damu yako. Inapoanza kutembea kwenye damu yako, akili yako inaanza kutafakari muda wote kile kitu. Kwa kadri inavyozidi kuendelea, inakuwa programmed. Mwisho wa siku inakuwa ni mfumo wa maisha yako. Kwa kama ni majuto, unakuta mara kwa mara kuna aina fulani ya dhambi lazima uanguke. Sio kwa sababu unapenda, kwa sababu iko programmed kwenye damu. Ndio ile sasa mtu unakuta naotaka kuyafanya siwezi, lakini yale ambayo sitaki nayafanya, kwa sababu automatic haupumui, kwa sababu unataka kupumua. By default unapumua. Kwa hiyo nasema sasa hivi napumua. Sasa hivi naacha. Napumua. It's unacheka tu, mimi napumua tu. Vivyo hivyo zile taarifa ambazo ni asi zinazidi kujiweka kwenye mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo unafanya haujui kwa nini umefanya. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari ilishatengeneza mfumo kwenye moyo kabla haujatubu siku husika. Na maana Biblia inasema rehema za Mungu ni mpya kila, manake siku inapokata rehema za siku husika zinakatia hapo. Haleluya. Sasa unavyozidi kuendelea kutafakari majuto, hofu inaanza kutengenezwa. Kwa mwisho wa siku sasa hofu inakuwa ni sehemu ya maisha yako. Kwa hata mtu sasa hivi anakwambia mtumishi Mungu anaweza, unabaki ya tuombeane. Ukiona mtu anazidi kusema kila siku tuombeane, yeye mwenyewe hajiamini. Kwa sababu haamini Mungu anaweza, mpaka mwingine labda ndo amuombee. Jamani Mungu anaweza. Tuombeane. Yaani manake huyo maombi yake yote anaombaga hata usiku yale ni bure. Lakini anaonekana kama vile ni mtu ambaye ni mnyenyekevu, tuombeane. Ni kweli ni muhimu kuombeana, lakini unaongea hiyo lugha kwa ukiwa umesimamia wapi? Tuombeane kama pendo la Kristo katika kanisa, au tuombeane kwa sababu hauamini maombi yako yanajibiwa? Unakuta mtu ametoka labda kanisani, alikuwa ana shida fulani, akasema njoo tuombe, akaombewa kabisa na mtumishi kila kitu, amesema amen, umepokea uponyaji? Namshukuru Mungu, amen. Wakati wanaagana, sema ehe. Wakati wanaaga, labda ameomba pale, pokea uponyaji, amen, ya hello nimepokea, hello nasikia hata mwepesi, amen. Wakati wanaagana, sema ehe. Anasema lakini usiache kuniombea. Tumeshafanya hayo maombi tayari hapa, lakini haamini. Manake anatukuza kile ambacho alichonacho kuliko Mungu aliyefanya. Kwa sababu imani inadili na mambo ambayo mara nyingi hayaeleweki. Lakini hofu inatembea na mambo yanayoonekana. Imani inadili na mambo ambayo hayaonekani. Hofu inadili na mambo yanayoonekana. Haleluya. Kwa ukiona muda wote tu unaambiwa Mungu anaweza, lakini unasema mtumishi, yani wewe hujui tu. Yani pale biashara yangu pale kuna watu ambao ni wakora pale, kuna waganga. Lakini kwa sababu umeomba sawa. Manake ameweka yale yanayomzunguka, ameweka uhalisia na sio kweli ya Mungu kwenye hiko kitu.
Haleluya. Mwambie mwenzako hofu. Umechomoka hapo? Anasemaje? Yaani hofu unaoifa, yaani ngoja nikwambie issue moja. Tumeona kama hapa. Umetoka hapa tunaomba, umepata nguvu ya Mungu, yani kwamba yani unajua ile umetoka kwenye corporate prayer, Unajua ile corporate prayer yani Yani leo yani mimi najua yani mambo yangu mambo yako yani leo fresh.
Maombi ya pamoja. Maombi ya pamoja.
Umetoka hapo una nguvu yote kabisa. Unatoka hapo nje. Unaambiwa alo baba, mwanao aliyekuwa anaumwa kichwa amekimbizwa wapi? Hospitali. Kamfadhaiko kanaingia hapo hapo. Umetoka pale nje kabisa, una raha ghafla pale umepokea simu, mwanao ndo amelazwa sasa hivi, kile kichwa sasa hivi amefanyaje? Amefanyaje? Amelazwa. Na kuhakikisha nyumbani hauendi. Unarudi kumtafuta mchungaji. Mchungaji, ibilisi hawa, ibilisi ni mshenzi. Ibilisi anataka kunilea amani yangu. Kwani vipi? Yaani mtumishi unaweza ukaamini, anakushirikisha hofu yake. Yaani anataka kukwambia na wewe unaogopa kama mimi. Yaani mimi mtoto wangu yani yule ambaye alikuwa anaumwa kichwa sasa hivi amelazwa. Mchungaji, hapo unasemaje? Nipe neno lako. Manake hofu ikishaingia hata kuongea kwako kunabadilika. Nikwambie siri moja. Akili itakupa sawa sawa na unachokiona. You will only achieve what you have seen from your mind.
Utapokea kile ambacho ulikiona
kutoka kwenye akili yako. Kile unachokitengeneza kwenye akili yako ndicho kinachokuwa. Haijalishi ni kikubwa au ni kidogo. Mfano, wamama hii tabia ndo ya kwao sana kwa watoto wao. Mtoto anasema mama, mama kichwa kinaniuma, mama kichwa kinaniuma. Mama anasema nimechoka hapa tena nikupeleka si wapi hospitali sasa hivi. Kwa sababu wamama wengi najua wengi wanapenda kukaa na magnesium. Kwa sababu watoto una muda wanakulaga mpaka wanavimbiwa. Yaani kwa sababu unajua ile ametoka shule, mtoto anafukia kila kitu. Hiki nataka hiki je Yaani anakula paka asikie harufu ya damu. Yaani paka hapa, yaani paka asikie kama harufu ya damu yani vipi? Nimeshiba. Yaani hajui kusema hapana. Unajua mtu labda umetoka boarding, kwa mama wanakaga na vikopo vya magnesium. Sababu watoto wao unakuta anafukiaga tu. Uji chai nikupe keki sasa hivi mwanangu labda umeshiba shiba Okay, nikupe nini kingine? Sijui. Basi mwanangu, nikupe basi hapa kuna ice cream. Mwanangu, baba pale mama amekula matunda amebaki. Mwanangu matunda. Baba pale amerudi jioni baba. Kuku pale amekula mwanangu, kuna firigisi mwanangu wewe kula bana ukue. Nikupe firigisi. Yani kanakula mpaka mwisho wa siku unakuta alikuwa tu anaongea kwa anakula. Ghafla unashika mtoto anakula afu ameganda. Vipi? Anatafuta jinsi ya kuhema na kile chakula kukibalance. Kwa unakuta mtoto anahema yuko hapa. Wewe uko sawa? Wewe uko sawa? Kwa sasa watoto wanajua kwa hali hii wanagaga na nini? Na magnesium. Sasa akikaa na magnesium pale, siku ambayo mtoto pale amekuja, mama, mama kichwa kinaniuma, kichwa kinaniuma. Ambia kichwa kinakuuma. Sawa.
Wamama nyinyi ni wazuri sana. Anaenda kwenye kopo lake pale la magnesium. Hasa kwa sababu mtoto hata hajui ni Panadol au sio. Anapewa pale magnesium, si nyeupe? Haina shida, anapewa pale magnesium. Mwanangu kunywa. Haraka haraka. Baada ya muda anamsubiri kama dakika 10 hivi. Vipi kichwa kimekaje? Niko vizuri mama, niko vizuri. Swali, nini kimemponya yule mtoto? Tuko wengi humu ndani tumeponywa kwa imani za utotoni. Jamani, rudisheni zile imani za utotoni. Yaani uko tu unapewa magnesium unapona. Magnesium tu. Sasa magnesium na tumbo afu unaponea kichwa. Mtoto alikuwa na joto, joto kabisa imepanda joto, lakini anapiga magnesium. Madam mtoto anajua kwamba hii hapa ni dawa yenyewe ya joto nilo nalo, anapona. Maana yake ni nini? Ukishajifunza kuweka akilini kwako, ukaona sawa sawa na unavyotaka kuona, ulimwengu wako wa damu na nyama hautakunyima kupata au kuishi sawa sawa na ulivyoona. Haijalishi ni kwa ukubwa gani ulipitia. Hii kitu ni kikubwa kiasi gani, hiyo haimuhusu Mungu. Cha msingi umekiona, lazima kiwe. Yaani kuna nguvu ambayo inaachiliwaga kwa mtu ambaye anaamini kile anachokifanya. Iko hivi, katika mfumo wa nguvu ambazo wanadamu wameziweka, ukitoka kwenye majuto zinafuata hizi hofu, alafu inapanda. Ukivuka hofu, kitu ambacho kinafuata ni tamanio. Hii ni kibinadamu kabisa. Kwenye zile scale hofu ni 75.
Kwenye ule ujumbe.
I mean hofu ni 100. Alafu majuto yako, majuto ama majuto yapo kwenye asilimia 75. Hofu ipo asilimia 100. Alafu kwenye 100 na kitu hapa ipo tamanio la moyo wako. Yaani kwa kadri unavyozidi, your energy level inazidi kuongezeka.
Nguvu yako.
Yaani ile nguvu yako ya ndani inaanza kuongezeka. Unaanza kuaffect wengine. Unaanza kuwa sasa na matokeo hata kwa wengine. Sasa wewe unakuta umebeba hofu muda wote, uko na hofu tu. Sijui nitapata kazi. Bwana nakutumainia wewe. Lakini hiyo kazi hujai kuiona. Yaani unaomba maombi tofauti na unachokiona. Hautapata majibu. Ukitaka kupata majibu, anza kuona. Kama ni kazi mfano, anza kuona ile kazi. Kama ni fedha, anza kuona zile fedha. Hofu inatafunaga, yani hofu inakutengenezaga mazingira yake. Yani kama hivi labda unakuta unaambiwa wangapi ambao wako shuleni hapa, wangapi wanasoma chuo, mikono juu. Si mnajua hii? Sasa hivi chuoni. Labda nawaambia unaenda kufaulu. Alafu nakwambia yani utaenda kufaulu tu vizuri, ondoa shaka. Akili yako inaanza kukwambia kufaulu. Wewe kichwa pasi. Wewe kichwa wako ambao unajua unasoma mara 20 20. Wewe ndio kufaulu. Hapo yenyewe tu yani ni kidogo kozo kenyewe tu umeipata kwa maajabu ya Bwana. Wewe ndio ufaulu. Kwa sababu ile picha ndio inayotengenezeka pale. Hata ukisoma na kuhakikishia hautaelewa.
Ndio ile sasa unakuta mtu anasoma, nimeelewa. Akiingia kwenye chumba cha mtihani, peni inatafunwa. Peni inatafunwa. Inatafunwa, unakuta tu hii nilisoma. Jaza jaza pale, jaza jaza. Sema ehe. Anatoka nje ya chumba cha mtihani, anakumbuka. Sababu ni nini? Kwa sababu nguvu ya kuona kama umeitengeneza kwa hali ya juu sana, inapokutana na nguvu ya ukinzani wa kile ulichokiona, inaimeza. Kwa nini unapoingia kwenye mtihani unakumbuka, ukitoka haukumbuki? Kwa sababu ukitoka nje ya mtihani hakuna nguvu ya kukinzana na nguvu ulioibeba. Narudia. Kama nguvu yangu haiko asilimia zote kwenye kitu ambacho nilichokiona, kitu ninachopambana nacho labda ni asilimia 50. Mimi asilimia yangu labda imeenda mpaka asilimia tu 50 au 39. Manake ninapokutana na ile nguvu inayokinzana na kile ambacho nimekibeba, manake kama ile nguvu ni kubwa kuliko ile nguvu ya mimi nilichokiona, nilichokiona kitamezwa na ile nguvu. Ndio maana mara zote ukitoka kwenye ile mazingira ya ile nguvu, nguvu yako inaanza kuonekana. Kwa sababu gani? Kwa sababu haina ukinzani nje ya ile nguvu. Sio kama naeleweka? Ndio maana unaambiwa tafakari mchana na usiku. Maana yake hakikisha unakuwa recharged 100%. Hakikisha unakuwa upo katika charge full,
Nguvu yote.
100%, ili muda wowote unapokutana na lile jaribu, unapokutana na kile ambacho kinakinzana na imani yako, inakinzana na ile nguvu ambayo umeibeba, nguvu yako itoke mshindi. Usipojifunza kutafakari majira yote kwenye kile unachokitaka kiwe, utakapokutana na nguvu ya ukinzani, ile nguvu ya ukinzani itameza kile cha kwako. Si kama nimeeleweka? Unakuta mtu ameenda kwenye interview, amejiandaa vizuri kabisa, vizuri. Ameingia kwenye interview kwa sababu kuna, ndio maana ukiangalia wengi mkioga hapa, labda umeenda kwenye mitihani, unakuta umesoma vizuri, lakini kuna kakitu kanatokeaga mwanzoni mwa mtihani. Unajua kila kitu, lakini unakuta moyo unaenda spidi. Yaani sio kwamba haujui kitu, unajua. Umesoma, pepa ni jepesi, lakini umeingia tu unaona kama vile moyo unadunda, yaani kama vile uko mwenyewe kwenye kile chumba. Pepa unafungua, sio kwamba haujui, unajua kabisa, lakini unashangaa mkono wewe unaweza tu kucheka. Unajua kuna ile cheka ya hofu. Unaambia wewe, mwisho wa siku mwalimu anakwamisha mpaka na nafasi. Wewe, hebu hamia huko. Kwa sababu nguvu ulioibeba ni chache kutokana na ile nguvu ambayo iko pale. Ndio maana wengi sisi tunapendaga kuomba kabla hatujaingia kwenye mitihani au wiki moja ya mitihani. Unafikiri ni kwa nini? Kwa sababu unatengeneza nguvu ya kukinzana na ile nguvu ambayo iko kwenye chumba cha mtihani. Ndio maana utaangalia maombi ambayo Mungu alituwezesha kuomba kile kipindi Glory aliongoza. Umeona watoto wengi Mungu amewaonekania. Kuna shuhuda ambazo zilitoka pale shuleni. Mtoto wake kwenye ule mtihani wa mwisho, kaja kwenye ile pre-national, mtoto alikuwa na 3. Yaani 3. Baada ya yale maombi, mtoto ametoka kwenye national ana 1. Mamake mwenyewe, mama mtu. Akaambia, hebu angalia vizuri tena. Mama mtu haamini. Kwani wewe mwanao humfahamu? Tunamjua sasa huyu hapa. Akipata hivi tunamshukuru Mungu. Akaenda mbali zaidi. Kwa nini? Kwa sababu nguvu aliyoibeba Kuingia nao kwenye chumba cha mtihani ilikuwa ina nguvu kuliko ile aliyokutana nayo kule. Manake roho ya hofu lazima iwekwe kwenye eneo ambalo linatakiwa kukutoa kwenye eneo moja kwenda lingine. Sehemu yoyote ambayo inaleta matokeo mapya au inaleta kitu kipya lazima pawe na hofu. Ndio maana kwenye interview lazima hofu iwepo, kwenye kuzaa lazima hofu iwepo, kwenye mitihani lazima hofu iwepo. Sehemu yote ambayo inakutoa kwenye sehemu moja kwenda sehemu nyingine lazima hofu iwe katikati. Ukishindwa kuishinda, maanake utabaki hapo hapo, hujaweza tena kwenda mbele. Ili kuweza kuishinda, hauji kuishinda ile hofu hapa. Lazima uwe umeshajiandaa ili upite kwenye hofu. Haujiandai wakati umefika kwenye hofu. Unakuta umefika kwenye hofu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Mwisho wa siku unaingia kwenye pochi, mafuta jimwagia, maji jiweka, mwisho unachanganya kila kitu. Peni ya upako, peni ya upako, peni ya upako, kitambaa kile cha yani unakuta huna kila kitu, huwezi jua nini cha kufanya. Lakini ukiwa umeshajiandaa, hofu kweli iko pale mbele, sio kwamba ipo, ipo, lakini kwa sababu nguvu ilishatengenezwa ndani, manake unatembea kwa imani. Manake imani inaangalia mbele ya hofu. Kwa hiyo mimi ninapopita kwenye hofu, sio kwamba sijui hofu ipo, lakini mimi hofu hainihusu kwa sababu ninachokiona mimi ni kule. Kwa hiyo ninapopita, mfano hii ndio hofu. Sawa? Sio kwamba sijui kwamba kuna hofu, najua. Lakini kwa sababu nimeshajiandaa vizuri katika neno, nguvu ya neno imeshakaa ndani yangu. Kwa hiyo sina majuto. Tayari nimeshaweka taswira ya kule ninapotakiwa kwenda. Nimeshajiona kama mimi ni CEO, nimeshajiona kama mimi ni tajiri, nimejiona mimi nina afya njema, tayari nimeshaona mimi watu wangu wako vizuri. Kwa hiyo nikipita katika hii hali hapa, mimi nasema napita tu, napita, napita tu, napita tu. Wanasema wewe inakuwaje unapita kwenye mambo kama haya magumu? Unaambia lepro zalahankla zotrashkevei, unapita tu. Lakini hauanzi kujiandaa ukiwa hapa. Ndio maana wamama wakiwa wajawazito wanaanza kupigishwa nini? Sijui squat, mara sijui stretching, jamani tanua nyonga uweze kujifungua. Hauanzi kutanua nyonga wakati uko kwenye kitanda cha kujifungulia. Utakufa na mtoto pale. Wanaanza kabla, ili ikifika muda wa kuzaa, ni ona huyo. Unakuta mtu anaingia leba anakaa masaa mawili, unafanya nini huko ndani? Inaonekana labda kama nina sijali au nini, lakini ukweli ni kwamba ukikaa ukijiandaa vizuri kabisa na kuhakikisha kuna aina ya vyakula ambavyo unakula, aina fulani ya mazoezi ambayo unafanya, na kuhakikishia ni ngumu kupata complication, ni ngumu
Kupata matatizo.
Kwa sababu mtu anasema kuna mwingine ni mambo ya kiroho, hata kwenye maombi nipo record, kwa sababu tokea mimba inaanza, yaani kabla hata mimba hata kuingia, siku yenyewe ile uko na mume wako rakusha paradiso la krete keyeze, kwa sababu kile kitanda pale ni madhabahu. Ndio maana iko pembe nne, mashariki, magharibi, kusini na kaskazini. Maana popote ibilisi atapoleta mashambulizi kimeshalindwa. Ndio maana kile ni kitanda takatifu. Maana kisipokaa vizuri, maana kama ni kitakatifu ambacho yote yanayofanyika pale lazima ni matakatifu. Kama ni matakatifu lazima, kwani hapa tunakuja hapa sisi mahali patakatifu. Kabla ya kuanza kuimba na nini, tunafungua ibada. Tunaikabidhi kwa Mungu na Mungu ashuke. Na tukimaliza na tunafunga tena kwa maombi. Inakuwaje pale kwako mna lazima Ndoa ni takatifu, na hata matokeo ya ile kitu ni matakatifu. Kwa hiyo pakisha pale wakfu, pale kwa wakfu, mmeomba vizuri, mtoto ameingia vizuri, umeshandarai vizuri, mtoto ameingia, tunakushukuru Bwana Yesu. Kila kitu, kila baada ya muda mnaomba, kila baada ya muda. Unafikiri huyo mtoto atatoka kwa kukuchosha? Aliingia kwa raha, atoke kwa shida. Kwani mlikuwa mnalia? Mliojifungua, mlikuwa mnalia? Kuna mtu atasema, mtumishi, hiyo ndio Biblia ilivyosema kwamba tutazaa kwa uchungu, si ndio? Mtazaa kwa hii kitu ilipewa kwa nani? Kwa Eva, kwa Hawa, si ndio? Alipokuwa na Adam. Lakini Yesu akawa ni Adamu wangapi? Manake anasema laana. Maana ile pale ilikuwa ni laana. Huko nikiona inaweza tu nikapata shida hapa. Lakini kiuhalisia uchungu hautakiwi kuzidi uwezo wako wa kuhimili. Uchungu tu ni ile connection kwamba wewe na mwanao iko hivyo. Lakini haitakiwi kwamba paka unajuta sirudi tena. Yaani ile kwamba tu ni connection. Lakini hautakiwi kupata zaidi ya unavyoweza kuhandle.
Unavyoweza kuhimili.
Haleluya. Ukiumwaga kuna dawa ambazo unakunywa chungu. Sinapita. Kuna mtu amepata kitu kwanza. Kwa sasa wewe umeshapata pale, umeomba vizuri kila kitu, Mungu umeomba vizuri, ameingia vizuri kwa uwepo wa Mungu kila kitu, na kuhakikishia hata kuja kwa kigigigi hamna. Muda unafika unaenda hospitali vizuri, unajifunga vizuri bila stress. Kwa sababu mtoto yuko tayari kuja, mama yuko tayari kumpokea, baba yuko tayari kumpokea. Shida unakuta kichwa kimekaa huko juu, anasema matako yametangulia. Angalia mazingira yenu mara nyingi yamekuwa huko ndani. Mnagombana gombana, kwenda zako, unaenda zako, kwende. Mtoto matako yana. Kwa sababu anasema huku nako kuja huku, mbona umekaa ovyo? Lakini ukiona kuna amani nyumbani, kuna furaha nyumbani, mtoto kwa sababu ni roho anafahamu. Ndio maana hata ukiwa unaongea kuna muda anapiga paka mateke, si ndio? Anasikia mnavyogombana yale sijui, anajua. Kwa nini asikunyooshe wewe mama? Kwa nini asikunyooshe? Kwa sababu anajua huku nakuja kwenye maumivu, huku nilikuwa kwenye raha zangu, huku chini ni maumivu. Haleluya. Mwambie mwenzako woga. Usikubali ukae na wewe kabisa, hata iwaje. Sasa ukiangalia kwenye Rumi 10:17 anasema faith comes through hearing. Imani huja kwa kusikia, si ndio? Alafu anasema kusikia neno. Huu upande wa kwanza, manake hata hofu inatengenezwa kwa kusikia. Ndio maana mwishoni akasema kusikia neno la. Sasa kusikia neno la kule ya mwisho ni mahusiano. Hiki kipande cha kwanza ni kanuni. Narudia. Biblia inasema Rumi 10:17.
17.
Anasema imani Chanzo chake ni nini? Ni kusikia. Chanzo chake ni nini? Hiki kipande cha kwanza ni kanuni. Kwa hiyo chochote kinaweza kikaumbika. Lakini kile cha mwisho ambao wanasema kwa kupitia neno la, maana yake huku sasa ndio mahusiano. Kwa maana yake wengi watapata majibu kupitia kanuni, lakini majibu hayatakaa kwa sababu hamna mahusiano na muhusika wa kanuni husika. Haleluya. Kuna mtu ameelewa kitu? Ndio maana unaambiwa kwa makini na unachokisikia, unaambiwa yani mtumishi, yani maisha ni magumu. Kilichoumbika hapo ni uoga. Na uoga ukishaumbika, anayekuja pale kukushika mkono, kukupa hongera ni mapepo. Ambaye yani safi sana. Wanakuongezea kabisa, yani ogopa. Maisha ndio haya, wewe mwenyewe, wewe hata mwenyewe angalia. Maisha ndio haya. Lakini neno la Kristo linasemaje? Wewe ni mshindi zaidi ya washindi. Inasema utakusudia jambo nalo litatimia. Biblia inasema chochote ambacho utakachoweka, yaani ukikusudia jambo lazima liwe. Na bado anasema hivi, ukiomba amini kwamba umepata. Na bado anasema ukikusudia, yaani neno lake Bwana hulitafuta, he has his words to perform it. Mistari iko mingi, iko mingi. Tena ukienda Filipi 4:8 anasema yale mazuri yatafakarini, yaliyo mema, yaliyo nini, anakuambia kwa sababu kwa kadri unavyoyatafakari ndivyo yanavyokuja kuja kwako. Sasa wewe muda wote tu unakaa tu, yani hawanipendi, yani kwa sababu si nilizaliwa yatima, yani mimi watu yani mimi, yani watu mimi hawanipendi mtumishi. Ndivyo unavyojiwazi. Kwa hiyo yote ambaye unakutana naye anaona haupendeki hivyo hivyo. Akiona tu hivyo anaona nini? Hata ukipendeza mtu hana bado yani. Lakini ukijipenda wewe mwenyewe kusema mimi yani mimi na kibali cha Mungu, yani mimi na kibali cha Mungu. Popote mimi nikienda lazima kiwe. Haleluya. Kwa hiyo usiwe mhanga wa hofu. Mwambie mwenzako usiwe mhanga. Kuanzia leo mimi sio mhanga. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa maana yake kuanzia leo ukikaa katika ile katika yani hofu isipokaa. Labda nikupe siri moja, hofu itakupa kwa Kiswahili sasa sijui nini. Itakupa tu kicheko, lakini haitakupa furaha. Kwa nini unaweza ukacheka muda wote? Ni muda mfupi. Utakaa kimya tu. Lakini furaha itadumu. Furaha inatafutwa, inapatikana ukiwa na mahusiano mazuri na huyo unayemtafuta. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako usiwe mhanga bwana. Usiwe mhanga. Kuna mtu ameelewa? Bado unaitamani hofu? Unaitamani? Maana hofu inaweza kukudhalilisha muda wote, wakati wote tu. Na inakudhalilisha tu. Lakini ukishinda hofu, popote ukiwa unaenda, unaenda kwa ujasiri. Wanakuambia haiwezekani, unaambia inawezekana. Haiwezekani, inawezekana. Yaani wewe tukiangalia hapa kujifungua salama ni ngumu sana, naambia sikiliza nitajifungua. Mtoto wako anavyoonekana hapa, kichwa yake ilivyo, huyu mtoto anavyoonekana ni hawezi kufaulu. Naambia sikiliza, mwanangu ni kichwa na wala sio mkia.
Unalala mara mgongo unauma, sio nini. Sasa mimi Bwana Yesu unanipa usingizi, nalala vizuri. Yaani usiruhusu hofu iingie kabisa. Mwambie mwenzako usiruhusu hofu iingie. Kuanzia leo kaa katika ujasiri wa Kristo. Kaa katika imani. Wangapi wamekubali? Wangapi wamesema ndio? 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 Nani yuko tayari kwamba kuanzia leo akikutana na mlango wa hofu? Eti mlango wa hofu uko pale mbele, hofu inakwambia tutaona kama utapita, tutaona kama utapita hapo mbele. Yaani unaenda namna hii. Kwa wale baba ambao mnaweza kuruka mateke, unapiga teke. Kuna wale ambao ni wa vichwa, piga kichwa. Yaani maana yake sasa hivi hakuna kitu kinachoitwa hofu kukushikilia hapo mbele. Uko tayari? Kabisa. Kuna mtu amechoka na hofu? Umeichoka? Kabisa. Kabisa kabisa. Mtumishi, hautaweza kuuza haya maziwa yako. Mtakunywa tu. Eti biskuti hawezi kuuza hizi biskuti, nitauza. Eti hawezi kuuza hizi korosho, nitauza. Eti hawezi kuuza haya mazao yako, nitauza. Eti msimu eti kuku zako zitafia na mdondo, zife. Zinaanzaje? Hofu pale inakuja pale kwako, hofu. Jamani, mtumishi mkuu wa kwanza amekufa, wa pili. Sikiliza, nenda pale mwambie, sikiliza, kuanzia leo nyinyi kuku hamna adabu. Nimesema kuanzia leo hamna kuku kufa. Unafuga mbuzi zako pale, unashangaa pale si ng'ombe mmoja sijui imekuwaje, unaambia sikiza ng'ombe, sikiza, sitaki ujinga mimi. Sije kufuga ili nianze kukulea kama mtoto. Kuanzia leo pona. Mbona sikiza, amesema utekea wa mikono. Narudia tena. Biblia imesema utekea mikono
wagonjwa.
Kwani wagonjwa ni watu tu? Kwani ng'ombe hawezi kuwa mgonjwa? Mbuzi, kuku, mazao yako kaekee mkono. Ana adabu. Eti mbuzi eti ke, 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 me, me. Naambia una wewe piga mee vizuri, me yenye afya. Wewe pokea. Sasa ni muda wa kukaa kwenye nafasi zetu sisi, kukaa kwenye nafasi ni muda wetu sisi. Ile hofu kwamba sijui Mungu atafanya, hiyo haikuhusu, wewe fanya. Sikiza, ile hofu ya kwamba si Mungu atafanya hiki, sijui kama Mungu atafanya. Sikiliza, mimi hiyo ya kwamba atafanya afanye mimi hainihusu. Amesema hivi, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Nimewapa mamlaka nyinyi nendeni, alafu nitakuwa na nyinyi mpaka ukamilifu wa dahari. Hiyo mimi hainihusu. Cha msingi mimi nafanya alichoniambia. Nini kina shida hapa? Nyumba yangu hii ni sio haieleweki. Niambia wewe. Hii nyumba hii ni ya amani. Pale nyumba unakuta mafarakano, ambaye kuanzia leo hii nyumba mafarakano mwisho. Zile kuta zinasikia, ziambie. Unaweza kulia, mtumishi, mtumishi, mtumishi nini? Una mamlaka na wewe, mamlaka si unayo? Sema kuanzia leo. Kuanzia leo. Hofu imekula kwako.